Habari na karibu kwenye chaneli yangu. Leo nitaenda kuonyesha jinsi ya kutengeneza sambusa pamoja na kuzifunga. Nitahitaji nyama iliyosagwa, kitunguu swaumu pamoja na tangawizi, karoti ambazo nimeziparuza kwa ukubwa kubwa saizi hiyo, vitunguu ambao nimevikata kama muundo wa boksi, pilipili, pilipili manga, mchuzi masala pamoja na binzari ya njano. Hapa nitaanza kutengeneza nyama ya sambusa au kuipika. Nitaiweka kwenye jiko kama hivyo. Wakati inachemkia, nitaweka kitunguu swaumu pamoja na tangawizi vichemke kwa pamoja. Na hapa unatakiwa uwe unaikoroga huku ukiwa unaigonga gonga ili kuiachanisha, maana nyama ya kusaga huwa imeshikana. Na nyama hii mimi nimeisaga kwa blender kawaida tu mwenyewe. Nitakuja nifanye video ili nikuoneshe jinsi gani ya kusaga nyama kwenye blender. Kwa hapo utakuwa unaigonga gonga ili iachane. Kwa hapa imeelekea kukauka, nitaweka sasa vile viungo ambavyo ni pilipili manga, binzari ya njano, mchuzi masala, ila pilipili sitaweka. Nitakoroga vizuri. Kwa hiyo sasa hapa nyama yangu imekauka, nitaweka mafuta kidogo na nitaipitisha kwenye mafuta kama hivyo, nitaikoroga, nitaiacha kama inajikanga hivi, na baada ya hapo nitaweka karoti, nitachanganya, na hivi nimeweka mwishoni kwa sababu sitaki viive. Nitaweka pia na vitunguu, nitachanganya pia, na nitaacha ipike kwa muda wa dakika 2 tu au 1.5. Na hapa baada ya dakika 2 nyama ya sambusa inakuwa ipo tayari, imeshaiva. Kwenye upande wa manda nilitumia unga robo, nikaweka nusu kijiko cha chai chumvi, nikaweka maji, yaani nimetumia maji ya kawaida kabisa kukandia unga kwenda kutengenezea manda ya sambusa. Kwa hapa nitakuwa naongeza maji kidogo na kanda. Na hapo unakanda tu kawaida kama hivyo mpaka utapata donge lako kama ile hapo, na nitaacha kwa muda dakika 15 mpaka 20. Na hapa baada ya dakika 15 nitalikanda tena donge langu, na hapo utaona hata ile texture yake imekuwa laini. Nitaliviringisha hivyo kwa urefu na nitakata madonge kama hivyo. Mimi hapa nilipata madonge 5. Kwa hiyo hapa nitaanza kuyaviringisha hayo madonge ili nipate ya duara kama hivyo. Nitaviringisha yote kabisa. Hapa nipata madonge 5, makubwa 3 na madogo 2. Sasa hapa tunaenda kuanza kutengeneza manda yetu. Nitaanza kusukuma haya madonge na nitasukuma kiasi, yani duara lake lisiwe kubwa, kidogo tu. Na hapa nasukuma yale madonge ambayo makubwa, nitaweka pembeni, nitachukua na lingine, nitasukuma. Na wewe kama unafanya unachukua, unasukuma, unaweka pembeni pia. Nitamalizia na la tatu tena nitasukuma na lenyewe. Kwa hiyo sasa hili la tatu nitachukua mafuta kwenye kijiko kama hivyo, nitaweka. Alafu hapo unatakiwa uhakikishe mafuta yamesambaa kwenye hii, yani donge ulilolisukuma lote. Alafu utanyunyiza unga kama hivyo. Utachukua tena ile donge lingine ambayo umelisukuma utaweka kwa juu, na hilo tena utanyunyiza unga, kwa sababu hapa na dabo tatu, yani na dabo vitatu, kwa na lenyewe utaliweka unga, alafu utaliweka lingine juu. Ili la juu hutaliweka mafuta. Sasa ili utaweka tu unga kwa ajili ya kuanza kusukuma. Na hii ni nzuri kwa sababu itakusaidia pale ambapo utaanza kubandua manda. Kwa hiyo utaanza kusukuma polepole kama hivyo, unaligeuza, yani kama unavyosukuma chapati, na duara lake litakuwa kubwa kwa sababu madonge yake na yenyewe yalikuwa ni makubwa kidogo, na linakuwa kubwa kwa sababu nataka manda yangu isitoke nzito, itoke nyepesi kidogo.
Kwa hiyo hapa nitasukuma na duara hili litakuwa kubwa kama hivyo. Kwa sababu pani yangu ambayo ninayo ni ndogo, kwa hiyo nitagawa. Kwa hiyo duara nililigawa mara mbili na nikapata vipande kama vinne vya unga niliousukuma. Kwa hiyo hapa sasa nitachukua kipande kimoja kama hivyo nitakipeleka jikoni. Na unapopeleka jikoni hutakiwi upike kama chapati, ni kama hivyo, kama sekunde tu 30. Ukiona kama imeleta kukauka juu, unageuza haraka na unageuza tena upande wa pili sekunde 30. Ukishaona imekauka kama hivyo, sasa unaitoa. Hapa sasa unaanza kubandua manda zako. Unashika pembeni kama hivyo vizuri, unaachanisha polepole, usiende haraka haraka maana unaweza ukazichana. Kwa kama hivyo unazibandua, na hii ndio maana kwenye kupaka mafuta na unga ni muhimu ili kusaidia wakati wa kubandua manda zako zitoke kwa urahisi kama hivyo. Kwa hiyo utaendelea kubandua, na wakati huo ukishamaliza kubandua manda zako unazifunika na ile taulo ya jikoni au kwenye bakuli yenye mfuniko ili kusudi usiziache wazi zikakakamaa. Zitakatika katika. Kwa hiyo utaendelea, nitachukua tena kipande kingine nitakipeleka vivyo kwenye moto. Nikiona kimekauka kama hivyo pande zote nitakitoa, nitabandua pia, nitabandua na nitaendelea na vingine vilivyobaki. Nitavipanga kwa huku pembeni, nitavikata maanake muda mwingine kwenye kusukuma pembeni unaweza ukasukuma pakawa pazito kidogo, kwa hiyo utakata ili kusudi upate manda yako ambayo ni nzuri. Vile vipande vilivyobaki nilifanya tena process ile kama mara ya kwanza, sema duara la hili halitakuwa kubwa sana maanake vipande vyake vilikuwa vidogo. Nitalipeleka tena kwenye moto kama hivyo, nikishalipasha nitalibandua. Sasa hili alikuwa duara kabisa ambayo yani ipo vizuri. Kwa hiyo nilichukua sahani ambayo ni kubwa lakini isiwe kubwa kuliko ile duara, nikazungusha kama hivyo na nikakata na nikapata duara ambalo zuri limekamilika. Nikakunja katikati ili kusudi niweze kukata duara langu katikati. Talikunja tena, talikata ili niweze kupata ile shape ya manda ninayoitaka. Nilitumia maji na unga ngano hapa na vichanganya ili kusudi niweze kupata gundi ambayo nitaenda kutumia kutengenezea vifuko vya sambusa. Kwa hiyo nilikoroga ule unga mpaka ukawa mlaini kama hivyo. Ni maji tu na unga ngano. Kwa hiyo unakoroga unakuwa mlaini na uwe mzito kidogo kama wapo. Kwa hiyo manda zangu mimi nilizifunikia kwenye bakuli ili zisikakamae. Kwa kutengeneza vifuko nitachukua manda kama hiyo kwa upande wa chini kwenye hicho kiduara hivyo. Kama unaanza unaweza ukachukua pointi na pointi ukaunganisha, ukakandamiza katikati ukapata mstari ulionyooka. Ukachukua kidole chako, ukachukua pembe ya upande mmoja ukailaza ikalingana na mstari kama hivyo, na ukapaka sasa ule unga. Utatumia kijiko, ila mimi kwa mkono ndo naona inaenda haraka. Kwa hiyo nitapaka upande huo niliosimamisha na huo ambao umelala. Alafu sasa nitauchukua upande mwingine, nitakuja kuvuta ni uunge upande mwingine ambao nilikuwa nimeulaza. Kwa utakandamiza na kidole kidogo ili unga ushikane. Alafu huku kwenye ncha chini utafanya kama unaminya ili vifuko vyako visiwe vina tundu. Kwa hivyo hivyo unaendelea, unachukua ncha huku unainyanyua kwa juu kama hivyo inavyoonekana, unapaka unga wako, unafunga tena hivyo, unakandamiza. Kwa hiyo utaendelea mpaka manda zako zitakapoisha. Hivyo sasa hapa utaanza kuweka zile nyama za sambusa. Na unapoweka unatakiwa usijaze, yaani kifuko chako kisijae. Kwa hiyo weka ili kusudi ibakie nafasi wakati unafunga ikupe urahisi, ili baadaye wakati ukifunga visije kwa vinaacha matundu kwa pembeni. Kwa hiyo utaweka kiasi kama hivyo, utachukua na utafunga sambusa yako. Na wakati unafunga kwenye vipembe huko unafanya kama unaminya kidogo ili visiachie matundu, baadaye kwenye kukaanga mafuta yanaweza kaingia afu sambusa zikawa zinakukinai. Kwa hiyo nitaendelea hivyo hivyo, utaweka nyama ya sambusa kwenye kifuko, utapaka unga kwa juu kama hivyo na unaifunga. Kwenye kutengeneza manda, kama mtu atataka nifanye video yake tofauti kabisa, comment hapo chini. Kwa hapo utafunga zote sambusa zako vizuri, na kwenye vipembe uwe unaminya, yani inasaidia kama nilivyosema kwenye kukaanga mafuta yasipite kwa ndani. Kwa hiyo utafunga sambusa zako zote. Utaweka mafuta kwenye pan, na haya mafuta utakiwa usubiri yachemke, unatakiwa yamepata tule kama joto, utaanza kuweka sambusa zako, kwa sababu mafuta ya sambusa huwa hayachemki. Kwa hiyo yakipata tu vuguvugu unaweka, ili kusaidia sambusa zako zisitusike wala au zisitoke na mapele mapele. Kwa hiyo utaangalia kama zimeanza kuwa na za brown hivyo, utazigeuza, na upande wa pili kama imeshakuwa brown hivyo utaitoa. Hapo sambusa yako inakuwa tayari. Na kama unavyoona sambusa kama hivyo zimetoka nzuri, zinavutia na ni tamu. Usisahau kusubscribe kwa mgeni, kwa mwenyeji, like, comment na share. Ukilike video hii unasababisha video yangu iangaliwe na watu wengi zaidi. Bye bye.